Ah, pia kijana wangu.
Poa sana, vipi?
Poa, za masiku vipi?
Ah, niko poa mzee, nashukuru Mungu mzee.
Mwanangu vipi, mbona kasana na kitambo ajua.
Ah, unajua ni kitambo karibu miaka 5 najua, lakini kutafuta pia mzee, lazima tutafute yani.
Eh, sasa mbona? Sawa, hata kama kutafuta lakini home.
Eh. Vipi huyu kaka Bango Bango nitamkuta hapa nyumbani?
Na kakangu ashatoka kidogo, ameenda kutafuta riski.
Oh, ah.
Eh, maisha siku hizi magumu mwanangu.
Kabisa bana. Lakini sasa jana niliingia jana jioni pale nyumbani, nikaongea na bibi yangu.
Eh. Eh. Mm.
Sasa akaniambia Bango Bango siku za nyuma alikuwa mgonjwa vibaya sana, karibu aone umauti wake.
Mm.
Sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Ndio hivyo aligonjeka kwa kijana wangu.
Ndio nikaamua basi kesho nitampitia nyumbani kwake nimuulize vipi, uendeleaje na hali sasa hivi.
Sasa hii kidogo ndo ameenda tafuta riski kiasi.
Na vipi chanzo ilikuwa chanzo gani?
Ah, basi venye alinielezea.
Mm.
Alidaisha chanzo ni wewe.
Chanzo ni mimi tena?
Eh, kuna ushauri wenye ulimpa. Wakumbuka?
Ah, sikumbuki, labda unieleze vizuri.
Kuna siku yenye alikuja kwako asubuhi na mapema.
Ah.
Oya, fresh vipi?
Wewe vipi? Poa kabisa.
Nakuona unda kaya design hapo.
Ah, kiasi kiasi, karibu karibu, lakini muona.
Vizuri.
Kuna kitu hapa bana.
Au si?
Mm. Unajua hakuna vita sana, vita kabisa hapa.
Za muda lakini.
Ah, fresh kabisa.
Safi.
Umepotea sana mwanangu yani.
Niko.
Mm.
Sema nilikuwa nimekufikia ili unisaidie na mawazo fulani.
Eh.
Eh.
Ah, mawazo gani tena mwanangu?
Sasa mwanangu, si wajua yale makampuni yangu, yale maduka na zile mali zangu zote zenye niko nazo.
Eh, maduka, makampuni.
Eh, wazijua.
Nazijua vizuri sana hizo mali zako.
Sasa wajua umri wasongea mwanangu.
Eh. Eh, mro wasongea
Na kadri umri wasongea, mimi siwezi jua kama Mungu atatuita kama lini. Wajua kwenda kule ni ghafla pia.
kabisa yani.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kama ile mali zangu niziandikishe mtu pia tuwe, yani nimwachie kama mmilikaji, hata siku nikiondoka katika uso wa hii dunia, yani awe yuko nazo azimiliki, mrithi.
Eh. Kama mrithi yani. Oh, nimekuelewa, nimekuelewa.
Lakini sasa nikicheki hivi viba mdogo vyangu hivi viko machachari mbaya sana, yani hali ya kwamba ninapoachia hiyo mali watatumia visivyo sana.
Eh. Oh.
Na pia nikicheki mabros pia ni watu wenye wana mali zao nini na vitu vyao.
Mali zao eh. Yaani kila
Sasa mimi nilikuwa nafikiria, je, nitaandikisha nani mwingine basi
eh. Oh, kwa hiyo mabro zako ni watu wa shughuli zao.
watu na shughuli zao na mali zao pia.
Alafu watoto wako pia ni watu ambao ni machachari sana.
Machachari sana ni jinsi ya kwamba unapompa hizo mali atafanya vitu ambavyo sivyo.
Ah, basi heri uandike ule mko wako tayari. Si kuna bibi yako pale, uko sawa, mwandishi bibi yako tayari, tunaona kufresh bibi yako.
We, bibi tena mtu aliyefanya kuja.
Ah, si mbaya, unajua mlianza mbali mpaka sasa mmezeeka. Sitakuwa ni fresh kumwandika bibi yako pia.
Sawa, lakini unaona italeta shida hiyo.
Ah, sidhani kwa sababu mlitoka mbali ujue.
Basi sawa, wajua mimi nilikuwa nimefika hapa kwa sababu ya hivyo peke yake.
Eh.
Eh.
Ah, basi mimi nakushauri hivyo mwanangu. Bibi yako ni mtu ambaye mlianza mlitoka mbali sana yeye. Sasa bibi yako ni si mbaya bibi yako mimi.
Fuli basi acha nirudi basi ngalifanyie kazi hilo swala. Wewe nikuachilie basi, wewe endelea kutengeza tengeza kadude kadude kako.
Hapo mwanangu, basi niko mwanangu.
Ah, siku zingine tutakutana.
Eh. Eh. Nitakupitia huko kama kesho kutwa huko.
Ah, sawa.
Hapo.
Wa. Bango Bango mimi. Sasa mtihani mgumu sana hapa nilipo. Katika kutafuta pesa, nilizitafuta kodi na uvumba kabla hata kumwoa mke wangu. Mwenyezi Mungu hakuniacha kamwe nami nikafanikiwa. Lakini sasa ninapowatazama watoto wangu, watoto wangu ni machachari sana jinsi ya kwamba ninapomwachia zile mali ama ninapoachia wote watazitumia visivyo. Lakini je, Bin Fondo amenigusia kuhusu mke wangu. Sijui kama nimwandikishe yeye. Hapana. Kwanza nikikumbuka kuhusu utoto wangu ulikuwa mimi na kakangu mdogo ndisi tulioachwa peke yetu na mama. Mama anapoenda katika mahangaiko yake kututafuta riziki. Baba naye hata simkumbuki. Alituacha tukiwa wadogo sana. Ushirikiano wetu na watoto wa majirani ulikuwa hauwapendezi majirani wenyewe. Maana wakati mwingine wao huitwa na kwenda kula, sisi tunaachwa tu tukiwa tumekata tamaa hata ya maisha. Katika umri wetu mdogo tumepitia mateso na changamoto nyingi za kimaisha.
Uchumi ulitupeleka segemnege, hata shuleni hatukuwahi kila muda. Karo zilimshinda mama, maana alikuwa yeye ndo mzazi pekee. Tulisononeka sana mioyoni na tena kuumia, lakini hakukuwa na njia ya kufanya. Da. Wakati mwingine popote tulipopaona panafaa tulilala. Baridi ilitupiga na upepo mkali usiku, unyevunyevu na mvua kutunyeshea. Lakini nilitafuta kodi inovumba mpaka pesa nikazipata. Na sasa pesa hizo hizo ndo sijui nani nimkabidhi. Da. Lakini sawa tu. Nikiyakumbuka yote haya yananipa majonzi makubwa moyoni. Acha hata nisiyakumbuke. Sasa mimi nitafanyaje? Maana katika kumbukumbu zangu na taswira zote nilizovuta, nani anafaa kuwa mrithi wa mali zangu? Imenichosha sana eh. Ah, acha niende zangu nyumbani. Naona mke wangu anafaa. Wah. Lineti. Lineti mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo kiasi nakuhitaji.
Sawa. Aha.
Nilifikiria kwa muda mrefu nini mapilika pilika yangu hapa na pale. Lakini nikaona katika zile mali zangu zenye niko nazo nizitafutie yani mrithi, mtu wenye mimi na yeye tutakuwa sote twamiliki hizo mali. Sasa mimi nikaangalia watoto wetu hawa machachari jinsi ya kwamba ni nikisema na wakabidhi hizi mali watazitumia visivyo. Sasa katika fikra zangu ikanifikia mpaka nikaona mimi nikuandikishe. Na sasa katika kukuandikisha hiyo sahihi zote ziko hapa.
Kweli mume wangu. Asante sana mume wangu.
Sasa sote sisi twa miliki au makampuni, maduka na kila kitu, yani mali yangu ni yako na wewe twagawanya, yani tuko sawa sawa.
Asante mume wangu. Ndio maana nakupenda.
Mimi pia nakupenda. Acha nihifadhi vizuri.
Sawa. Mambo vipi shoga yangu? Nakwambia nina mazuri.
Yapi tena?
Nakosaje mazuri siwajua tena.
Nakujua shoga yangu.
Nakwambia mume wangu kaandikisha mali zote ziwe zangu mimi na yeye zote.
Ah, zote. Hey.
Nakwambia nina raha kupitiliza.
Au sio?
Nakwambia
Haya sasa basi. Sawa, unaje ukamaliza kabisa ili zile mali zako zote ziwe zako.
nimalize.
Si ndio? Kwani hujanielewa?
Shoga yangu, mawazo gani hayo?
Ha, acha tu shoga yangu. Kuna mganga mwingine Kiboko. Wajua Kiboko? Hey, acha tu nisikwambie, yajiita bwana mapepo.
Aha.
Hey, huyo mganga hatari. Sasa ukienda pale ya kumalizia kazi yako yote. Kwa hiyo ndo asemaje sasa?
Hebu nieleze vizuri shoga yangu, maana nakuwa sikuelewelewi.
Huyo mganga utaenda tu kujua huko. Kwa hiyo sasa ndo umekubali ama
Nimekubali. Ni lini sasa? Tupatane wapi?
saa yoyote?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Sawa basi.
Mimi nitakuja kesho. Haya sawa, kwa heri.
Haya.
Hodi. Shoga yangu.
Karibu.
Nimefika.
Mbona umechelewa sasa shoga?
Nakwambia niko na shughuli. Mambo zatoka jana.
Poa. Ah, ni safi tu.
Sasa unaonaje? Sasa umetoa nguo, wataka kufua nini?
Ndiko nataka kufua.
Si twende basi, maana mume wangu kule.
Sawa basi, ngojea basi kufanya haraka haraka.
Fanya haraka shoga yangu. Kule basi mume wangu akifika itakuwa vita kule.
Sawa.
Fanya haraka shoga yangu.
Nakuja.
Yaani wachukua mwaka kuvaa tu.
Sasa hivi shoga.
Jitayarishe haraka basi, nachelewa shoga yangu.
Sawa.
Mbona kaa sana bwana?
Nakuja. Sasa hivi tayari shoga.
Ah, toka shoga yangu, wavaa mwaka Humo ndani.
Ah, sawa shoga, nimemaliza.
Haya, twende. Shoga yangu, nakwambia mali zetu zimetoka.
Sasa shoga yangu, pali penyewe ndo hapa sasa.
Ni hapa eh? Napaona.
Wenyewe bwana mapepo, wenyewe huku.
Wenyewe.
Toka huku mwenyewe.
Hapa wageni leo ama nini?
Kama kawaida.
Ah, sawa ndo mimi sawa.